Wameshtumu vikali uamuzi wa spika wa Senate Kenneth Lusaka wa kuondoa kiti cha Isaac Mwaura kwenye gazeti rasmi la serikali licha kuwepo kwa agizo la mahakama la kusitisha kuondolewa kwake. Lusaka alitangaza kiti cha Isaac Mwaura cha kuwa seneta maalum kuwa wazi baada ya kufurushwa kutoka kwa chama tawala cha Jubilee.
Gazeti rasmi la serikali ya tarehe 10 mwezi mwaka huu, Spika Lusaka alisema kuwa kiti cha Isaac Mwaura kilikuwa wazi kuanzia tarehe 7 mwezi huu. Hii ni kufuatia uamuzi wa chama cha Jubilee wa kumfurusha Mwaura baada ya kushutumiwa kwa kumfanyia kampeni mwaniaji wa mrengo tofauti wa kisiasa. Seneta huyo maalum alipata pigo baada ya jopo la kusuluhisha mizozo ya vyama vya kisiasa mnamo mwezi Februari mwaka huu kuidhinisha uamuzi wa chama cha Jubilee wa kumfurusha kwa msingi ya kutokuwa mwaminifu na kuunga mkono mrengo tofauti wa kisiasa. Mnamo mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu, Mwaura aliwasilisha ombi katika Mahakama Kuu ya Nairobi kupinga kuondolewa kwake na akapata maagizo ya kusitisha hatua hiyo kwa muda. Ni kwa sababu hii ambapo baadhi ya maseneta wameshtumu hatua ya kumwondoa Mwaura wakisema ni kinyume cha sheria na inayokiuka agizo hilo la mahakama.
But Mr. Speaker, when it comes to complete removal of a member from parliament, not positions from parliament, Mr. Speaker, you should have acted in such a hurry, especially you are acting against an existing order of High Court, Mr. Speaker, that is in place up to 20th of May. I believe you should, the staff, Mr. Speaker, the clerks and the of your office should have given you a different advice. I can see you are extending that blame to somebody else, but the decision is yours.
Arguments have been made about the court order. I concur with those arguments, except to say that this is the only area where I concur with courts injuncting parliament.
Mr. Speaker, you know you are our father. You are supposed to protect all of us. You are our last line of defense, and we expect when anything comes before you, especially on your colleague senator, and being our leader in this house, to take a lot of time to console, to relook. And Mr. Speaker, the advantage that was existing was you already have a court order in place.
I had not seen any court order because remember we came here at 10. Number two, on Tuesday, I will avail all the documents that led to that decision, because there are also other pending petitions in my office where action has not been taken, and there must be a reason why action has also not been taken. So on Tuesday, I promise to show you all the documentation that I have that led to that process.
Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.